Alkaida ni aje?
Shwari ni aje?
Fureshi, uko sawa kabisa.
Niko gudi.
Jamani, jijini Mbeya tayari.
Ndio.
Hali ya hewa vipi?
Hali ya hewa nzuri, tulivu, yenye pointi 3.
Yenye pointi 3 hapa Sokoine.
Yes, hapa pa Sokoine.
Kwa nini unajamii unasema kwamba pointi 3 na Tanzania Prisons na wao wamejipanga kuchukua pointi 3 kwenu?
Kilio chao, sauti zao zimewaponza. Kwa hiyo sisi tumekuja kuhakikisha kwamba tunawafuta machozi. Walioongea sana, wakanena mengi sana. Wao ni bora zaidi. Kiko wapi? Kwenye shamba lile lile. Wamepigwa pale pale, wamemanuliwa.
Alkaida.
Wanarudi usiku usiku majumbani kwao wakiwa wapo hoi, wapo tahabani.
Nilikuwa sijaelewa. Yaani hapa kumbe unamzungumzia mtani wako kule Mbarali.
Mimi nazungumzia masuala ya Simba na Tanzania Prison hapa. Hapa nazungumzia Tanzania Prison hapa.
Sasa walofungwa wapi tena jamani?
Kumbe wewe unasema wale waliofungwa. Kumbe wamefungwa, kuna taarifa watu wamefungwa.
Sasa mashamba ya mpunga yepi jamani?
Sijui, nchi imetulia. Nchi imetulia, watu wananawili. Kuna nawili.
Na nizamu yenu leo dhidi ya Tanzania Prisons.
Na wachezaji wanaingia wakijua hilo, wakifahamu hilo. Yani hawezi kutoa, yani anajua siri zako zote. EF anajua. Yani anamjulia. Yani alijaribu kuweka kikosi kipana hiza ndani, naambiwa alijaribu kwa sababu sijatazama mpira. Na sijatazama ipo safari mbungi na sikia wametafutana kwenye majaruba huko.
Unatazama wewe. Bonge moja ya mbungi ilikuwa. Ilikuwa kali sana. Kwamba alikuwa haonekani au?
Yani mtu naenda huko naenda hivi. Sasa wakawa wanasema da, huyo golikipa anadaka mishale. Mtu kapeleka hiyo, unaona hiyo inaitwa ile ya mpunga mpunga hiyo. Mtu kapeleka pale. Mtu anaona mpira unakuja. Ngoma mpunga ule wavuni. Yaani mpunga hujatulizwa. Unajua mpira ukija afu lazima kwanza utulize kidogo. Ile imeungwa. Yani pale
Moja kwa moja. Sasa kama zilikuwa mbili ipi sasa hiyo unaizungumzia?
akabaki pale. Alafu yule aliyefunga yule goli nilipenda sana ushangiliaji wake. Akamwambia, yani kama vile Kibu Dennis Prosper, unaona akina sasa yule alienda pale hivi. Yeye kufanyaje kwenye shamba kwenye yani hapa hapa. Yani si alipita. Unaona Mungu niachie, Mungu nisamee.
Ndio ilivyokuwa.
Ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo burudani yote sasa hivi wana Simba tuambie kwamba burudani inahamia Sokoine na sisi tunajikita Sokoine. Unaona ya kwao yameisha na watu wamefunga safari wanarejea Dar es Salaam, hawaendi tena Mbeya, hawaendi tena Mwanza.
Kwa nini?
Uchanganya umbali kutoka kule mashambani kule majarubani. Alafu uende ukashuke mlima Sekenke. Unaujua? Yaani kama vile hauna uroto lazima utadondoka.
Kwa hiyo wakusemaje kwamba ile mbungi na Geita Gold haitochezeka?
Ile ipo nusu nusu. Na wakienda vibaya yule Geita Gold anakuja na madini yake. Unajua dhahabu ukitaka kuipata lazima uitie nani kwenye moto. Sasa ile dhahabu lazima ije imefanyaje, imenawili. Mtani akiiona ile dhahabu tu lazima chachuke.
Do.
Yani akasema da, hapa tayari hapa namanuliwa.
Sasa unawakatia watu ambao wazee wa 5G.
Lakini tuzungumze mechi yetu. Yani tujikite kwenye mechi yetu.
Sawa, yani umewazungumzia ndio maana nikakwambia unawakatia tamaa watu wa 5G hao.
Yani watu wa 5G yani wamepiga siku moja tu wanajitapa tapa. Sasa matapishi yao yamewarudia wao. Sasa wayale. Na unajua chakula kizuri ni kile ambacho unakipika mwenyewe afu unafanyaje? Unakishusha. Kwa hiyo wao wachukue. Na ndio maana mashabiki wetu ambao tunawaambia kabisa wale ambao tuliwakopa kopa wale. Wakaja kaja wengine wanakuja wanajivisha ngozi nini jezi za Simba kwamba wao Simba wanasema sijui namna gani pila litembee sijui pila nini. Wewe kama nyumbani kwako hautembei, wewe hautembei kwako. Sisi pia tunaliona linatembea. Tuna pasi 1300 na ngapi huko zimepigwa. Pia linatembea ndani ya Msimbazi. Hajatembea sehemu yoyote. Unaona? Wanaokuja kucheza na Simba wanafahamu ugumu wa Simba. Na ndio maana sisi tunaifuata Simba yetu ilipo. Ni Costa takriban 8 ambazo zimetoka Dar es Salaam kuja huku. Yaani hayo ni matawi ya Simba Sports Club.
Acha bwana. 8.
Na ni 8. Kamati ya Romba ya Simba Sports Club. Wekundu wa Chalinze hao ni WCS fahari ya Simba. Unaona? Haya, wekundu wa Terminal, Simba High Class, unaona? Mpira pesa. Simba hatari Makabe hao wanakuja. Mpira maendeleo, Simba jamii. Na mangapi hayo? Ameshafika nani? Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba sisi tunaipenda Simba yetu.
Watu sikilize na wale ambao yani wao wanakaa kwenye runinga. Sisi tunaifuata Simba ilipo na tupo, na matokeo haya ambayo tunayapata sisi tunajua ni wapi tunakosea na tunajua ni wapi ambapo tumeteleza na ni wapi ambapo tumepatia.
Sawa, kwenye kujua wapi mnateleza na wapi mnapatia, mnakutana na Tanzania Prisons ambao na wao wanajipanga kuhakikisha wanachukua alama tatu kwa Simba Sports Club. Kwa kuangalia mazingira, lakini pia kuangalia kikosi chenu, kuangalia wakina Benjamin Asukile. Nini ambacho kinakuaminisha unasema kwamba alama tatu mnazichukua hapa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya?
Mtoto katumwa kuja kumtetea baba yake. Na sisi tunafahamu hilo kama mtoto katumwa, na jana wametia timu usiku usiku kuhakikisha kama vile zile furaha kwamba tunagawana furaha yao ya kwao na ya kwetu ya kwetu. Tunapiga sisi, hatuchezi na Asukile, tunacheza na Tanzania Prison. Tanzania Prison si ya Benjamin Asukile. Unaelewa vizuri Jeni? Sio ya Benjamin Asukile. Tanzania Prison Na yule naoza anacheza namba ngapi?
Nahodha huyo.
Anaingia kuna dakika zake za mwisho zile za nyongeza zile. Dakika 3.
Lakini akiingia mara anafanya yake. Sisi tushawahi kushuhudia.
Akiingia yeye yule ni mzee wa para tu. Akishika yani kazi na umri, sometime ifike sehemu tu akae pembeni. Yule sasa hivi anasomea sijui ukocha ule. Kwa hiyo anachukua tu mbinu. Lakini yote kwa yote hapa katika dimba hili nikuhakikishie tunapiga zile mbili zile za kule na hapa. Yani vile viwanja unajua ni maswaiba.
Wapi na wapi?
Kule walipocheza kule kwenye shamba lile.
Island Estates.
Kule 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 shamba lile.
Mbarali. Na wapi?
Na hapa Sokoine. Unajua Sokoine alikuwa ni naye pia ni mzuri sana katika ulimaji ule. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba vitu tunapanda vizuri mazao yake.
Kwa mnachukua mbili za kule, yani ndio mnamfunganyia prison hapa.
Tanzania Prison anakufa mbili hapa. Na ndio maana kamati ya roho mbaya tuko hapa. Na ndio maana tumeweka kambi yetu hapa hapa karibu. Tunamaliza mambo yetu pale, tunakuja hapa tunaenda uwanjani.
Shughuli inakuwa iko vizuri.
Shughuli mapema, wakiziona mbili wajue mambo yameshafanyika.
Sasa hizo mbili wapi ndugu yangu?
Kwani uwanja uruhusu?
Uwanja uko vizuri wa Sokoine.
Kuna watu wanasema kama vile sijui uwanja utembei sijui nini na nini, afu wao hawana uwanja. Wanalia. Pia Gamondi sijui Gamondi sijui Damondi alikuonekana, wanaanza kulia.
Kwa imani yako kubwa ni kwamba alama tatu mnazichukua kwa Tanzania Prisons hapa, mnakwenda nazo Singida.
Alama tatu tunazichukua leo hapa. Kesho tunaanza safari ya kuelekea Singida. Tunaenda kukutana na binamu yake.
Binamu yake nani?
Binamu yake. Hivi unielewi?
Sielewi.
Yaani hapa amecheza baba sijui nani nani. Yaani huu wote ni ukoo. Sasa tunaenda kucheza na binamu yake. Binamu yake naye atakuwa ametumwa. Kuna vitu vingi vitakuwa vimewekwa basha basha zile nyingi nyingi sana za kuwepo. Sisi tunapiga, hatuangalii. Yaani mwaka huu wakitaka kujua kama vile tumevurugwa, yani tunataka kuwaonyeshea, basi ni msimu huu.
Sawa, kila la heri, wacha tuone. Wanasema wacha inyeshe tujue wapi panapovuja.
Na ukiona sehemu hiyo ambayo inavuja, basi ujue Mbarali pameshafanya mambo.
Sawa, ni Al-Qaeda, msemaji wa tawi la Simba kamati ya roho mbaya, tayari yuko hapa jijini Mbeya kuweza kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC wakikaribishwa na Tanzania Prisons majira ya saa 10 za jioni katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Na sisi Mpenja TV tupo hapa kuhakikisha ya kwamba tunakuletea kila ambacho kitaendelea hapa kabla na baada ya mtanange huo. Mimi ni Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera ni Irvin Trends. Mpenja TV tunadhaminiwa na Chimwene Safari, ni basi bora kabisa kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kuja Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. Vijana Real Estate, kampuni ya kuuza viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu, wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote, ni Mpenja TV.